Watoto wako huku wanacheza na watoto wa neighbor, watoto wa neighbor wakiitwa kwa nyumba kukula, watoto wangu wanarudi kwa nyumba. Na ati wako na baba, baba yao alienda kutafuta. Anaenda kutafuta nini? Network.
Unaona, for the last 2 minutes yenye nimefika hapa,
Mm.
nimepitia home.
Mm.
Bibi yangu na yeye ni wale
Namjua.
God.
Mm.
So nafika naambia at least anaweza anipe food.
Mm.
God nimekam, nimekam, God nimekam, mina sina mambo mob.
Wewe mama B.
Yeah. Nini unashinda ukishout huku?
Nauliza aje?
Yeah.
Kwa hii nyumba naweza pata kitu ya kukula tafadhali?
Hey, iki imetoka?
Siku yangu imekuwa refu.
Kuna kitu uliacha asubuhi? Kuna kitu unaweza pata ya kukula huku?
Hizi ni gani sasa hadi wewe unaanza kunini saa hii kuportray?
Wacha kujifanya mwanaume mgani anatokanga asubuhi anaacha hakuna chakula kwa nyumba.
Na ndio nilienda kutafuta na bado sijafanikiwa.
Sasa hujaleta. Biblia inasema mwenye haleti hatafuti asikule. Kuna kitu umeleta? Wacha ushinde ukiitisha hapa chakula ni kama kuna chakula ulikuwa umeleta.
Na nikipata si tunashare, si tutakula.
Wewe na nani?
Mungu wangu.
Haiya.
Nitafutie hadi ka kitu tu naweza meza.
Ah, huku hakuna kitu. Anything, hakuna. Tafuta kitu uuze huku ndo tukule. Hata si hatujakula. Watoto wako huku wanacheza na watoto wa neighbor, watoto wa neighbor wakiitwa kwa nyumba kukula, watoto wangu wanarudi kwa nyumba. Na ati wako na baba, baba yao alienda kutafuta. Anaenda kutafuta nini? Network.
Sikuwa mhashi hivyo bwana.
Sasa wewe.
Ni venye economy iko.
Hakuna cha economy.
Niko hard.
Hey, na ninajua.
Najaribu kila siku, najaribu kila siku.
Na ninajua wenye wanakula wao wanatoa pia ama wako dunia ingine yenye sisi hatuko.
Yaani mimi nikistruggle huko nje, nikifika kwa nyumba tena ni struggle zingine. Tutaendelea aje tafadhali?
Hivyo vile unataka tukae ndivyo tutakaa.
Mungu wangu.
Muite akuje ashuke. Huku hakuna kitu ya kula na by the way hata teacher wa nini walipiga shule. School fees haijacompletiwa.
Ticha wa nini tena?
Si walimu wa shule principal.
Si juzi nilikuwa nimelipa.
Sasa mimi usiniambie. Si you are the man. Enda shule walikuwa wamepiga wakasema you did not clear the fee. So fanya hima uende shule ukaclear school fees. Unaitisha tu vitu za kukula. Vitu za kukula kuna kitu umeleta huku? We, jiheshimu hebu.
Stress jua zingine. Tai survive. Ama nitajiua na mawazo.
Oh, ni wewe. Karibu home babe.
Asante sana.
Uko aje?
Niko poa. Uko aje?
Niko fiti. Mbona unakaa umeboeka, kuna shida?
Thank you. Nimechoka, imekuwa siku refu kwangu.
Sorry?
Imekuwa siku refu kwangu we.
Oh, what happened?
Kazi imekuwa mob.
Mm.
Unajua place nilikuwa niende kuangalia, kuna nini nilikuwa nimeenda kuangalia CV.
Mhm. Mm.
So at least ni apply hiyo job ingine.
Mm.
Unaona sio at least itakuwa sawa, si kama hii. Natokea hadi
Oh. Aki pole, usijali utapata. Unakaa uko worn out. Nikuwekee tu maji tu kuoga. Ama kwanza nikupee tu kajuisi ukunywe?
kajuisi ni sawa.
Sawa. Shika kajuisi babe, ukunywe tu pole pole.
Asante.
Karibu. Mbona hata hujanyolewa babe? Stress zimekuwa mingi hadi umesahau kujitake care.
Hatujalipwa for the last 3 months. Kwa hiyo ndio maana hadi nimeapply hiyo CV niende job ingine, at least nipate job ingine.
Kai, na uko na doo za kukula?
Wapi? Nimekaa njaa siku 2.
Kai, hebu tutaona kitu tunaweza fanya woi. You look so down.
Yeah. I know.
But usijali, all will be well, huh?
Yeah. Thank you so much.
Woi, unafanya hadi nikuhurumie. Do you have peace of mind? Unajua hata msee anaweza kosa job but at least uko na peace place uko.
Unaona, for the last 2 minutes yenye nimefika hapa,
Mm.
nimepitia home.
Mm.
Bibi yangu na yeye ni wale
Namjua.
God.
Mm.
So nafika naambia at least anaweza anipe food.
Mm.
You see, Unaona nimekuwa na long day, hiyo job nao venye imekuwa ikinichosha.
Mm. Mm.
Sasa namwambia at least anipe kitu ya kukula.
Mm.
Hadi sioni kama naweza explain venye amenielezea. It's hard.
Oh yeah, that's sad.
Yeah.
But usijali, all will be well.
Bado ananipeleka mbio.
Mm.
Ananiambia sijui story na fees. Fees nilimpea pesa last week.
Kwani yeye amepaliliwa hapo kwa nyumba, yeye hawezi toka atafute kazi?
Watu kwa different.
Si at least anafaa pia yeye kutoka atafute kazi, at least you share responsibilities, right? Hii si ile dunia ya kukaa chini ati unangoja bwanako analeta pesa.
Yeah. Now
Mm.
hiyo difference lazima ikue. So the difference between you na yeye bado unaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa maybe sasa yeye ni baby girl. Yeah,
Ai, hata kama ni baby girl.
ni wale wamelelewa situation za kuletewa, unaona.
Mm.
So the nini continues hadi akikuwa bibi.
Aa, wewe acha nikuambie kitu. Usikubali msee akupatie pressure. Akikuja sana, tell her to also go and look for a job, msaidiane. You know, like ni fair. Mi sikuincite. Sikuambii kitu mbaya. Mimi sasa ningekuwa nimesema nimekaa hapa na ngojea uniletee. Ningekuwa hata na kitu ya kukusaidia.
Mi naanza aje hadi kumwambia kama hadi kunifukuza ananifukuza hivyo hadi kwa nyumba.
Kwani haambiliki? Basi si umove huku basi, I can take care of your children.
Nimejaribu hadi kuongea nao wamama wa nini wa chama, at least wamuongeleshe, unaona mimi kama mwanaume hata naona kama namloa, like najua vitu mingi za gender yake na mimi ni mwanaume, unaona ati namfunza.
Mm. Mm.
So the best thing I did ni kuenda kwa wanawake wa chama at least waongee naye, but nothing happened.
Mm. Aki, that's tough. Oh, yeah, I really feel for you.
Yeah, so that's why I feel like giving up, you see?
No, you don't have to give up. You know your peace of mind is paramount, eh?
Yeah.
Unaweza toka at least umpatie break kidogo uone kama atajirealize, eh?
Yeah.
But shida sasa ni watoto nao watakula nini?
I wish I knew before hadi nimuoe.
Mm.
Na hadi wazazi wangu walikuwa
But usijali, you can always correct that, eh? Unaweza enda pia ukajaribu kumuongelesha in a positive way uone kama anaweza jaribu kutafuta kazi, you know, you don't always have to be the breadwinner.
Now tell me, how do I even start the conversation, like ati mi namueducate, like hakuna kitu anaona positive.
Eh, hii yenu nayo ni ngumu. Hii yenu ni ngumu kuliko cult ya Mackenzie hata. Kai, what are your plans?
My plans?
Mm. Huko kwenye umeapply job uko sure watakuita immediately?
No, you know, lazima tu risk.
Ni kujaribu tu.
Eh, ni kujaribu.
Hauna godfather. Wa?
Connection hakuna.
Mm. Kai, saa mi nitakusaidia aje aki babe? Ama kunaweza kutafutia tudo kwa chama tuanze kuuza mandazi.
Business idea.
But babe nikuulize. Si by the way it can be a good idea unaweza ni join tuendelee na hii biashara yangu ya kuuza mandazi. 'Cause like unaweza nikandia unga, mi nikipikanga, then unaenda una supply hizo mandazi. By the way zubakisha.
Na mbona sijaifikiria hivyo hadi.
Hmm?
Alafu unaona at least niko na ma certificate kadhaa kwa nyumba.
Mm. Mm.
So hadi nilikuwa na idea.
We achana na stories za certificates. Acha nikwambie, ushiona hii mimi nasemanga like achana na your papers and work like a dropout. I mean a school dropout.
Yeah. But mimi huchukulia memes ka like for fun, you know.
Ah, zi, hizi vitu they are real. Acha nikuambie kitu. Hiyo kitu iliandikwa na msee na msee pia alipitia place. Wachana na hii story ya ati lazima uhustle kwa ofisi ndo upate pesa. By the way, hata pengine hiyo ndo weakness bibi yako aliona kwako. Juu hata hapa si most of the times ni pesa yangu unakula babe. But mi sikuambii kwa ubaya. But think of it. Sahii nikikuambia kwenye hata hiyo do inatokanga, uko like reluctant. Nakwambia unikandie unga, at least unajua ukikanda unga huu utakanda mob. Mi ni dem kanda unga kidogo. Sahii wewe utakanda mob, at least tutaweza pika mandazi mob alafu tuna supply.
Tuanzie hiyo biashara lini, leo ama saa hii nianze kukanda unga?
Nitatoka tu kidogo niende kwa chama nichukue pesa, juu at least unajua lazima tuongezee nini vitu.
Eh.
Niende kwa chama nichukue pesa alafu nipitie ni buy vitu. Sasa shida utakuwa unaambia wife unaenda wapi?
Namwambia naenda kutafuta nini unga. Sasa kama ananifukuza kwa nyumba juu hakuna chakula, hiyo ndio naenda kutafuta.
Na akikuja hapo hivyo bei za tupate.
Unaona?
Unajua mi sipendi drama za wamama mimi.
Anakushtua.
Si ati ananishtua but sipendi drama, sitaki mtu aniharibie jina yangu.
Hakuna kuharibia jina.
Ama mtu akuje aanze kuniletea za ovyo kwa bizi yangu.
Kuna biashara na mahusiano. Big difference.
So unajua hawa watu watatuona tu waanze kusema oh, huyo jamaa. Unajua definitely watu hutuona tu pamoja hata hivyo. We don't always meet here. Si tunatembeanga hadi huko nje. Na pengine hata wife wako vile unasema amecatch. Ni hizi story pengine anaambiwangwa tulionekana pamoja or something.
As long as napeleka kitu kwa meza, hiyo zingine hazinijalishi. So kama ni biashara tunapiga vizuri na wewe.
Sawa basi, si tutokanishe basi nikiendanga chama nichukue do.
Sawa.
Nitakupigia.